Sijajua, ingawa mafansi wangu wengi ambao wamefurahi, yani ambao wameenjoy wengi sana, ambao wamefurahi baada ya mimi kuwa kwenye mahusiano.
Hujapata fans wengi wengine?
Kwa hiyo imepata no, wengi especially watu wazima, wamama, baadhi ya viongozi wengine ambao wamefurahi kwamba this time kwenye relationship huko kwenye nafasi nzuri, na ndio maana hata tuseme sio kwa sababu ya mahusiano, lakini navyoamua hata kwamba nifanye show ya Valentine, umeona, ya Valentine labda tarehe 15, ni sababu najua wako fans wengi ambao wanapenda, na unakuta lile tu tukio la nilipata nilivisha pete, nililia, sijui nilifanya nini, naweza kupanga vizuri na nikazielezea in a very funny way. Although hazikuwa mpango, yani haukuwa mpango kwamba sasa labda nakufa kisanii ili niwe kisanii inabidi nipate msichana na siku hiyo nilie, labda
Msichana eh.
Hivi hukupanga kulia?
itatokea hivi itanisaidia.
Ngoja kwanza.
Hapana, mi nilichopanga nilipanga kucheka.
Hukupanga. Ulikuwa unalia nini? Ulilia nini?
Ulipanga kucheka?
Nilipanga kucheka, ya.
Eh.
Nilipanga kucheka na kuchekesha. Na hata yeye mwenyewe mimi nilimkataza kulia.
Oh.
Nilimwambia mimi tumetoka, tumeenda. Of course ile kama nilivyosema kwamba ile pete sijanunua mwenge, nimenunua pete ile inazungumza Kiingereza, sio unanielewa? Unajua ukitaka kujua hela pete umenunua kwa hela kubwa.
Wewe.
Unasema how much is that?
Ulikuwa
Hataji ni shillings USD, mtu ana ndevu zote huku Mwarabu.
Ehe.
Ili sasa huwezi kwenda kununua hapo pete hapo umenunua kwa mtu kutoka Mtwara, hiyo ni pete ya ukorosho. Pete ile nani? Nikamwambia baby, tumekuja hapa, pete tumechukua, umejaribisha, imeingia, tukienda pale nikaanza kukuvisha.
Tumenunua wote. Mm. Mm. Mm.
Ukasema oh my gosh, what is that? What is that? What is going on? Mimi sitokuelewa.
Sasa wewe kilichokuliza
Na ukilia utanitamu. Na ndio maana yeye alichukia.
wewe ulilia nini sasa?
Yeye alilia muda baada ya mimi kufika, kwa sababu niliingia na msafara. Kwa alivyoona watu vile na nini na nini, ikabidi alie kwa sababu mimi nilimkataza kulia pale mbele.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo baadaye, baada ya pale, baada ya kuona mimi nalia, baadaye kuja kuchukia akasema kumbe wewe ulinikataza mimi kulia ili ulie wewe sasa.
Ili ulie wewe.
Eh.
Nikamwambia
Ah.
Kwa sasa
hamna.
Wewe kilikuliza nini?
wewe ulipanga kucheka.
Akasema mimi kilichoniliza sasa.
Ulipanga kucheka and then mara
Alifanya kucheka.
Mimi nilichopanga nikiingia pale, nikiambiwa unamvisha pete, cha kwanza nitajifanya nimepoteza pete.
Ehe.
Yaani panga nijifanye nimepoteza pete, sijui niangalie watu wae nani, afu labda nitatoa ile kofia ile nitaitingisha tingisha hivi, afu baadaye ndo nitapata pete, alafu nitamvisha. Na of course yeye ananijua mimi ni mtu wa comedy. Na ndio maana nilivyopiga magoti, hata yeye anasema nitamani kuinama nilivyoona na wenyewe inuki, lakini nikajua unataka kutoa comedy moja ya hatari, labda unataka kufanya ah. Kwa hiyo
Eti ah.
nikikugusa nitaingilia comedy yako.
Ehe.
Kwa hiyo ndio maana utaona yeye ametulia hivi anasubiri, yani alikuwa very excited
Eh.
Alikuwa anacheka.
kujua nitafanya nini.
Eh.
Umeona? Kuja kufanya hivi, wewe unalia serious yani. Sasa kwa sababu
Oh, ndo
Unalia nini?
haku expect, kwa
maanake akaenda chini maskini.
kwa hiyo what happened?
sababu yeye mwenyewe alilia kabla ili asilie pale, kwa sababu anajua mimi sipendi.
Kwani ulilia?
Ulivyopiga ile goti vitu vikabadilika how?
Mimi kwanza yani mimi mpaka napiga magoti, mpaka natulia nashika hivi ile pete. Yani niliona kwanza ilikuwa ni moment kubwa, umeona, kwenye maisha yangu. Alafu mimi baba yangu alifariki kuanzia mwaka 2008, something like that. Toka 2008. Lakini afu mimi Swaswa Dodoma natokea kwenye familia maskini sana, ambayo ningekuwa tu yani kama tungefanya tukio hilo kwa sehemu kama huko watatu na nini, lakini mama yangu na wagogo wengine wamefika pale wengi, wamekuja viongozi wa serikali wengi wakubwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa mkuu wa nani wa shirika la reli, mkurugenzi mkuu mwenyewe wa shirika la reli amekuja mwenyewe kutoka kule, Mheshimiwa Masanja Kadogosa amefika mpaka pale kakaa mpaka pale.
Wow.
Yani ile nilikuwa overwhelmed, lakini pia na changamoto fulani fulani ambazo nimekuwa nazo za mahusiano na nini.
Eh.
Kwa hiyo niliona kama nimefikia.